Klabu ya Young Africans imetoa tamko rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kuhusiana na uongozi ambao ulikuwepo, na taarifa imeandikwa hivi kama ifuatavyo. Uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 na 2016 akiwa na USM Alger. So baada ya haya yote ambayo yanaendelea, of course watu wengi sana walitabiriwa kutokana na takwimu za Ramovic kuwa mbaya, na zilikuwa zinaonyesha tu kabisa kwamba pengine asingedumu klabu ya Yanga kama ambavyo wengi walikuwa wakihisi. Sasa hii inaenda kuthibitisha kile ambacho kilitabiriwa na watu wengi sana kutokana na takwimu kutokuwa nzuri sana.